Kwa kweli waongoza watalii tulikuwa kama tumesahaulika, lakini tunaona sasa tunaanza kufufuka kwa ajili ya jitihada ambazo zinafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika wanachama 500 tumeweza kufanikiwa wanachama 70 kutoka kwenye umoja wetu. Kwa hiyo tunatoa pongezi nyingi kwa serikali, na zoezi hili tunaiomba serikali lisiwe mwanzo na mwisho, kwa sababu bado kuna idadi kubwa ya waongoza watalii wanahitaji kupata elimu kama tulioipata. Tumejifunza mambo mengi sana yakiwemo kufanya identification ya wanyama, ndege, miti na mambo mbalimbali yanayohusiana na hifadhi ya Mlima Kilimanjaro. Elimu hii tuliyoipata itakuwa sio yetu sisi wenyewe, tutashirikiana na wale ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria ili tuweze kushare knowledge tuliyoipata katika chuo cha wanyamapori. Lakini haitaishia hapo tu, kwa sababu na sisi tuko na familia zetu. Familia zetu vile vile ni vizuri kujua swala zima la utunzaji wa mazingira.
Hii inatupa upeo wa kutoa huduma bora ili tuweze kuwahudumia wale tunaowafanyia kazi waweze kusatisfy na kile tunachokitoa. Nishukuru kwa mafunzo hayo yalivyoendeshwa. Kama alivyosema mwenyekiti, tumejifunza mambo mengi ikiwemo identification ya wanyama, miti, tumejifunza mambo ya physical resources zote zinazopatikana katika hifadhi zetu. Pia bila kusahau tumejifunza mambo ya customer care na mambo ya guiding skills. Kwa hiyo yote haya niliyoyataja ni fursa tuliyopewa na serikali yetu pendwa inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pia nitoa shukrani kwa washiriki pamoja na wakufunzi wa mafunzo haya. Tulidumisha nidhamu. Nidhamu ilikuwa chachu kubwa na ndio iliyosababisha tukafanikiwa katika zoezi hili. Natoa shukrani kwa mfadhili wetu Mama Zara, alitusaidia tukafanikisha shughuli zetu nyingi hizi mpaka mwisho wa siku kila mtu ameondoka na furaha moyoni.
Tulichokwenda kujifunza kitakuwa ni chachu kwa wenzetu, na sasa tasnia ya utalii ina maana kutoka wale wageni 1,500,000 ambao tulikuwa tukiingiza kwa mwaka, sasa azma ya ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 kutoka wageni 1,500,000 kwenda wageni milioni 5. Nasema hili linawezekana. Kutoka kwenye pato la taifa shilingi bilioni 2 kwa mwaka, sasa tunakwenda kutengeneza bilioni 6 kwa mwaka. Nishukuru sana Wizara ya Maliasili na Utalii. Tatu na mwisho, nimshukuru sana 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 kwa moyo wa dhati. Mimi pamoja na wenzangu wote ambao wamenizunguka hapa, tulikuwa almost watu 600 kwenye intake ya 5. Wanafunzi 1060 kupitia fedha za wahisani. Uviko 19 kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Mama, asante, hatuna cha kukulipa, Allah atakuzidishia.
Kwanza leo nina furaha kubwa sana wa vijana wangu zaidi ya 45 wametoka kozi ya Mweka Wildlife College. Hichi ni kitu cha kujifurahia sana. Napenda kusema toa shukrani nyingi kwa mama yetu Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Tanzania, kwa kuweza kutoa hii hela ambayo imekwenda kwenye fungu kwa Mweka kwa kila kijana akaweza kufanya hii kozi. Hii ni kitu cha muhimu sana, vijana wetu wamepata elimu ambayo itatusaidia huko mbele ya maana season ikija mwezi wa 6 vijana wako tayari wamejipanga. Hawa vijana walitakiwa kama wasingeweza kupata hii nafasi ya kwenda kusoma, ilitakiwa kila mmoja alipe 800,000. Ina maana vijana 45 ingekuwa ni milioni 45. Kwa hiyo tunatoa shukrani nyingi kwa serikali ya Tanzania na mama alivyopambana kuweza kutoa hii hela, itawasaidia vijana na vijana wakipata education, ina maana kazi tutazifanya kwa usanifu zaidi. Tunatoa shukrani nyingi, na pia napenda kuwaambia vijana wangu wote, mmekwenda sasa hivi hii elimu na nyinyi muweze kuwafundisha vijana wengine ili tuweze kuendelea, vijana wengine naweze kupata elimu. Tunajivunia, tuna nchi yetu, tuna mlima wetu wa Kilimanjaro, tuna Serengeti, tuna Manyara, tuna Ruaha, Selous, kila mahali. Ni kitu cha kufurahia sana. Sasa ni kuweza kupambana sisi tutangaze Tanzania destination number 1.